Kaunti nambari 1 ambapo watoto wawili wamekufa maji kwenye kidimbwi cha kuogelea katika mtaa wa Nyali, kaunti ya Mombasa. Kulingana na familia ya watoto hao, waliwasili kutoka Nairobi jana kwa mapumziko, lakini muda mfupi baada ya kuwasili walipokea habari kuwa watoto wao wenye umri wa miaka 13 na miaka 7 walikuwa wametumbukia kwenye kidimbwi na kufa maji. Familia inadai kuwa hakukuwa na walinzi kwenye kidimbwi hicho wala vizuizi vyovyote.
Ni mambo ambayo imetuumiza sana kwa kweli, kwa sababu sisi watu wa pwani, ile mahali tunajua na watu wanakuja holiday ni huku pwani, na pwani ile raha watu wanakujia ni hiyo swimming pool, hiyo bahari, hiyo everything. Hiyo yote inatakana ikuwe na precautions, na kila swimming pool inahitaji watu ambayo wanahusika na kuangalia hali ya watoto.
Leo tumepoteza wasichana wawili wengine. Je, kesho itaendelea ama itasimama? Tunataka sheria ichukuliwe kabisa, hatua kabisa ichukuliwe. Wanasheria wachukue hatua kabisa kwa hii watu ambayo wanatafuta pesa kwa njia ya rahisi, hawataki kutumia sheria vile inatakikana.
Okay, I will urge the county government to inspect each and every construction going on within the county. Basically, because this is just a rampant issue which keeps on repeating on itself, especially at what's called Buxton Point. We lost a child, and here right now we are losing two children.
Any swimming pool must have a lifeguard. Lazima ikuwe na safety procedure, kwa sababu wengine hata hiyo maandishi wanaandika hapo mtu hawezi ona, pengine mtu hata na macho hawezi ya kusoma hiyo maandishi. So ni jukumu la hiyo apartment kuona kwamba all apartments Mombasa kuweka safety measures for their customers, wale especially wako na BNB.